Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo ameongoza Watanzania katika maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika sherehe zilizofanyika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuingia uwanjani hapo, Rais Kikwete amepigiwa mizinga 21 ya heshima pamoja na kukagua gwaride la vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama, huku vikosi mbalimbali vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Jeshi la Polisi, Jeshi la Kujenga Taifa JKT pamoja na vikosi vya Jeshi la Magereza vikipita kwa ukakamavu katika sherehe hizo. Sherehe hizo zimehudhuriwa pia na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, marais wastaafu wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idadi kubwa ya wananchi ambao wamejitokeza kushuhudia sherehe hizo. Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi zake nchini Tanzania yamesema yatahakikisha yanaendelea kulinda haki za binadamu hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inaelekea kufanya uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia sera na utetezi wa haki za binadamu Bi Chitralekha Massay amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa wadau wanaojishughulisha na utetezi wa haki za binadamu kutathmini utekelezaji wa mikataba 107 ya haki za binadamu ambayo Tanzania imesaini.
So this is a very timely moment. I think this is a very interesting time to be in India, in Tanzania. A very exciting time. You know why? Because you've got the elections. You've got a new government that's going to come out and that's going to prove where it stands in its commitments to human rights. We all know the importance of elections. But elections are one critical foundation stone for a democratic society.
Fuatilia yale yaliyokubalika, ujue kwamba kuna mambo ambayo yalikataliwa. Kwa mfano sisi wanaharakati huwa tunapinga adhabu ya kifo. Hili ni jambo mojawapo ambalo lilikataliwa. Sasa hili halipo katika haya mambo ya ufuatiliaji, lenyewe linakuja katika mambo ambayo yatatakiwa kuwekewa nguvu zaidi na kuelimisha wananchi kwamba jamani, adhabu ya kifo sio nzuri, kuendelea kuishinikiza serikali iondoe adhabu ya kifo katika katiba ya nchi hii.
Maana hiyo ni kwamba tutakuwa na kamati 9, nyingine itakuwa kwenye watoto, nyingine kwenye wanawake, nyingine kwenye human rights in general, nyingine kwenye pastoralism na vitu kama hivyo. Sasa hizi kamati ndio tutawaomba kabisa kwamba, kwa sababu ndio maana tumeita NGOs wakafanyie kazi ndani ya mwezi mmoja yale mapendekezo ambayo yanahusiana na maeneo yao, na tumewatengea, baadaye tutapitia kufanya verification ili wakaangalia serikali wamefanya nini.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Watanzania wanaoishi maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha madereva kuegesha malori pembezoni mwa soko la Tandale na hivyo kusababisha kero kwa waenda kwa miguu. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema licha ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuwakataza madereva hao, lakini vitendo hivyo bado vimekuwa vikiendelea na kusababisha msongamano wa magari kutokana na ufinyu wa barabara.
Kero zinazosumbua malori, anyways kuna malori mengine ambayo yashashusha hayaondoke na kasi siku tatu siku nne, ambaye yanasababisha hadi msongamano wa barabara, watu wanataka kupita. Mfano kama leo nakwambia mwandishi wa habari, kuna mtu amejinyonga uzuri hapo, bahati nzuri leo hakukuwa na foleni kwa kweli. Polisi wameenda kuchukua, wameenda kwenye tukio vizuri, lakini ingekuwa kama siku ya Jumatatu na msugano ingekuwa shida. Kwa kweli malori ambayo hayana mzigo wote yanapaki hapa inasababisha msongamano.
Hii kupaki malori barabarani kwa kweli hata sisi wenyewe kwanza wakazi wa Manzese Darajani na inatutia kero sana. Ukizingatia kuna mengine sawa yanatuletea mizigo kama mahindi, mchele, lakini kuna mengine yanashusha huko bidhaa tofauti alafu yanakuja kulala huko mtaani kwetu.
Hii hali ni kero kwa sisi ambao tunatembea kwa miguu, kutokana na malori yanakaa barabarani afu hamna nafasi ya kupita kwa miguu, na hizi ni kero kwetu sisi. Sisi tunachoomba serikali watafutie sehemu ya kupaki malori, kama kukuja kushusha aje tu kushusha na kuondoka, sio kulala.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandike maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.